Mtandao wa jinsia nchini TGNP umevipongeza vyama vya siasa vilivyoteua wanawake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mmoja wa wanaharakati wa TGNP Gertrude Mongella amesema mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu umekuwa wa kihistoria, kwani wanawake wamepewa fursa katika kugombea ngazi mbalimbali za uongozi.
Tutarudi nyuma tena, hakutakuwa na mtu wa kuonyesha kidole ya kwamba kwa nini ugombee. Kwa sababu hii ndio tulikuwa tunaona wanawake wanafanyiwa. Kwa nini ugombee? Kwa nini ushike madaraka? Hii kwa nini itakufa katika Tanzania katika uchaguzi huu. Chama kikongwe kimekubali kuwa na mgombea mwenza chama dume kama vilivyo vyama vyote. Mgombea mwenza kwanza, kama nilivyosema, ni mafanikio ya Beijing na wanaharakati wote ambao kila mara kila kukicha wako imara katika kukumbusha yale yaliyokubalika Beijing.
TGNP kuhusiana na katiba na uchaguzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi ameomba wanawake wapewe fursa sawa katika vyombo vya habari, hasa katika kipindi hiki cha kampeni.
Kanuni na maadili ya uchaguzi ambayo vyama vya siasa vimesaini ili kuwa na uchaguzi huru unaozingatia haki na usawa katika ushiriki. Tatu, serikali zisimamie uwepo wa fursa sawa kwa wagombea wote kwenye vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali kwa ajili ya kampeni, hasa kipindi hiki cha kampeni.
Lingo Ave Maria Semakafu amesema kiongozi atakayechaguliwa anapaswa kueleza jinsi gani ataondoa sheria kandamizi kwa wanawake na watoto.